Nalingi mapeinga na za mwana Kongo, mboka ya papa na mama yetu Kongo. Yane ese, yane ese, kombe muyake, yane ese. Niko mkongomani yo, yo, mzaliwa wa Fizi yo.
One Day Yes TV Online. Sisi.
Bwana, vipi watazamaji wa One Day TV Online, kwa majina naitwa DJ Prince na leo kwenye exclusive interview niko na Blaza Rich Quello na tunakwenda kupiga naye mastori. Karibu kwenye channel yetu ya One Day TV Online, kipendo cha habari zote hapa kwetu Nyarugusu Camp. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea kwenye channel yetu, subscribe, like na comment ili kwanza kupata taarifa zetu muhimu. Blaza, mambo vipi?
Safi.
Kama kaa.
Baridi.
Mwingine anasemaje?
Tuko poa tu.
Naona umepoa.
Kawaida.
Munyama.
Yes, unaelewa.
Labda tungeanza kwanza na ulivyovivaa. Ulivyovivaa vyote vinachukua gharama shilingi ngapi?
Ambayo nimepigia kawaida tu.
Yes, na tunarudi sasa kwenye nafasi yako. Kuna watu wanataka kusema sasa, sijui DJ unataka kuongea jina la mtu peke yako, no. Tunataka useme jina lako mwenyewe, labda watu wakutambue unaitwa nani?
Mimi jina langu kwanza naitwa Richard, lakini ukienda kikazi zaidi watu wananiita Rich Quello, Modo, Mwana Locha, Crown, Smile, Nyampala, yote ni majina yangu.
Na labda tungetamani kujua kwa nini hizo zote sio jina zako, bado hatujaelewa hapo.
Ni hivyo tu, unajua mtu akiwa kwenye kitu fulani hivi ambacho kinawakilisha jamii waga anapitia vitu sana. Yaani waga anapitia vitu vingi sana. Yeah, unajikuta leo unaweza ukawa unajiita Rich Quello, kesho unajiita Rich Modo, mara Rich nani, vitu kama na hivyo waga vinatokea.
Yeah, jina za kazi.
Yeah.
Na labda watu wangetamani kujua na kufahamu, maana tumeona kwenye game ya muziki unazima au unapoa kidogo, ungetamani kujua machache kutoka kwako.
Mimi siwezi nikasema kwamba eti nimezima, hapana.
Yeah.
Mimi sijazima bado.
Hujazima.
Ila kuna vitu ambavyo vinatuma mimi niwe kimya.
Uwe kimya.
Ya, ni changamoto tu za maisha. Alafu ni changamoto tuseme za kikazi kufuatana na mameneja, mabosi, vitu kama na hivyo.
Yeah, ndio hiyo inakutuma mpaka sasa huo unapoa tuseme.
Ya, ndio hivyo.
Na labda tungeenda kimziki zaidi na tungetamani kujua mwanzo wa mziki wako. Mziki wako wa kwanza kutoa ulikuwa mziki gani?
Mimi mziki wa kwanza mimi kutoa, yani mimi Rich Quello nimeingia studio.
Yes.
Ulikuwa ni wimbo wa Tawile.
Tawile.
Yeah.
Yes, na labda tungetamani kujua na kufahamu zaidi na watazamaji wako na mashabiki zako wajue mziki ule kutoa wewe Rich Quello kama Rich Quello na kufahamika hapa kwetu Nyarugusu Camp.
Mziki ulionitoa ulikuwa ni mziki wa nani? Wa Igwa Gude, nadhani kila mtu anaufahamu.
Yes.
Yeah.
Na labda tungetamani kujua na kufahamu aliyekupatia idea ya hiyo mziki Igwa Gude alikuwa nani, maana ilikuwa ngoma kali sana.
Ile pale sijapewa idea.
Yeah.
Ila ni vile tu tulikuwa mazoezini, tukashirikiana, kila mtu akatoa wazo lake, tukajikuta tumepata kitu kikubwa.
Yeah, na basi tungetamani kusikia kidogo song, yani tukumbushie zamani hiyo ngoma Igwa Gude, uimbe hata kidogo, watazamaji wakusikie na wakumbuke zamani.
Hapana.
Kwa nini?
Najua sauti ya asubuhi bado imepoa.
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 Yaani hutaki hata kupatia hata nusu kabisa.
Mnaonaweza kanicheka.
Yeah, na labda tungetamani sasa kujua kuachana na Igwa Gude, na hicho kipindi ulimba hiyo mziki Igwa Gude ulikuwa kwenye kundi gani vile?
Nilikuwa kwenye Kiruibi Soshi.
Kiruibi Soshi.
Yeah.
Na tumesikia tetesi nyingi ya kuwa kipindi kile na hichi kipindi kwa tofauti, labda tungetamani kujua na kufahamu kwa sasa upo kwenye kundi gani?
Mimi naimba muziki wangu kwa kundi ya Tigers.
Tigers.
Tigers, yeah.
Mpaka sasa Tigers watu hawajui kuwa Tigers labda ipo ama haipo. Tungetamani kujua bado mpaka sasa bado ipo.
Tigers ipo mpaka sasa hivi.
Ipo.
Na watu wanajua hivyo.
Lakini kuna tofauti wa muziki wa mwaka jana na huu mwaka, inakuwaje?
As kila kitu kinaenda na vipindi bro.
Yeah.
Wewe kipindi kile nilitoka na Igwa Gude.
Yeah.
Lakini sikuna mangoma na mangoma ambayo yameshafanyika kushinda hata wenyewe Igwa Gude. Ile pale inabaki ni story.
Yeah, labda
Yaani kitu cha nyuma waga kinabaki kama story. Mengine yanaendelea ya.
yes. Labda tungetamani tujue na kitu ambacho kinatuma kazi ya huu mwaka usitembee sana kuliko kazi ya mwaka jana. Tungetamani kujua kufahamu kidogo ni kazi gani au kitu gani kinafanya hivyo kazi ya huu mwaka usitembee sana.
Mimi siwezi nikajua, lakini kwa upande wangu ndo kama nilikwambia changamoto ipo kwa mabosi.
Kwa mabosi.
Ukisema mziki wa mwaka huu umepoa, ina maana kila mtu ana sababu zake za kupoa.
Yes.
Yeah, na labda tungeenda kwenye game ya muziki, maana tunaona kuna watu wanatambiana sana hapa kwetu Nyarugusu Camp, kuna wasanii wengi sana wanatamba na wanazidi kuchachafya. Labda tungetamani tujue msanii ambao unaona anajituma kwenye kimziki kwa wasanii wa Marekani na hapa kwetu Nyarugusu Camp.
Tukienda kwa upande wa Nyarugusu hapa, mimi waga yani mimi nasemaga waga mimi sio mnafiki.
Yeah.
Yaani hapa camp ambaye anapambana sana kimziki.
Yes.
Ambaye waga na focus sana kivile, waga ni Nyago.
Nyagomani.
Tusidanganyane eh.
Yes.
Waga ni Nyago.
Na labda kwa nini useme Nyagomani, asikue Follow, asikue P-Boy, labda Gaspar, labda kiupande hapa kwetu camp asikue Follow kwa nini?
Kwa sababu ukisema kufocus kwenye mziki, Follow zaka focus kama Nyago anavyofocus.
Yeah.
Nyago waga na focus sana.
Yeah.
Eh.
Yeah, hiyo inakaaje? Kwa sababu kuna watu wanabishana sana. Yaani inaonekana kuwa Nyagomani kununua boda na Follow kununua boda, yani inaonekana wapo drone, ndio watu wanaongelea hicho. Labda yani tungetamani kujua zaidi kuhusiana na Nyagomani kutoka kwako sasa, wewe unavyomchukulia Nyago.
Mimi namchukulia kama blaza tu.
Yeah.
Kwa sababu mpaka hapa nilipo mwanzo wangu nilianza kwake.
Yaani ulianza kwake.
Mwanzo wangu. Kwa hiyo siwezi nikamdharau kwenye maisha yangu.
Na labda ndio maana watu wangesema labda amemchagua Nyago kwa sababu alianza naye, amemtoa kimziki, labda hivyo.
Hapana, sio hivyo. Namchagua tu kwa sababu ana focus.
Ana focus.
Ana focus na kazi.
Labda tungeenda kwenye nchi za nje, Marekani kwetu huko.
Marekani Gaspar.
Gaspar.
Gaspar upo vizuri ya.
Anatumika sana.
Kuna Gaspar, kuna Johnny Boy, ndio watu ambao wanakubali Marekani.
Yes. Na labda tungetamani kujua ama kufahamu unaandalia mashabiki zako kitu gani hapa?
Vitu ni vingi bro, ila zile support ndo kidogo zimepoa.
Yes. Yaani support bado kabisa.
Support bado zimepoa ya.
Shida kwa kwenye management au vipi?
Yeah.
Ila kuna watu management wanatafuta watu wa vipaji kama vyenu, yani kama vya kwako. Kuna watu wanatafuta vipaji kama hivyo, na labda ungewaambiaje ma management yao?
Sina mara nyingi watu ambao wanataka kusupport mtu huwa wanaenda kuchagua watu ambao hawajui, yani hawajui kazi.
Yeah. Yes.
Unaona? Mwisho wa siku wanajutia. Lakini ndio maana unaambiwaga wenye vipaji wengi ni mafukara.
Ndio hivyo.
Yaani unaweza ukawa una kipaji lakini una support.
Yeah.
Mtu ambaye ana kipaji akawa na support tena kubwa.
Yes. Labda tungerudi kwenye maisha yako sasa. Kuna watu hawajui mpaka sasa Rich Quellow yupo kwenye ndoa ama ameoa. Labda tungetamani kujua Rich Quellow umeoa.
Mimi na mke.
Una mke?
Na mke.
Labda tungetamani kujua una mtoto au vipi?
Na watoto, sio mtoto.
Watoto wangapi?
Mimi na watoto watatu.
Mbona umri bado mdogo? Yeah.
Hatuendi na umri.
Kwa nini?
Hatuendi na umri.
Yeah. Tungetamani tu kujua majina ya watoto wako.
Mimi mtoto wangu wa kwanza anaitwa Emamsi.
Yeah.
Wa pili anaitwa Jidite.
Yes.
Wa tatu anaitwa Lilian.
Yeah.
Yeah.
Okay, tuachane na mambo ya familia turudi kwenye kazi ya kimziki. Na labda tungetamani kujua nyuma ya kazi ya mziki una kazi nyingine gani? Yaani una kazi gani nyuma ya mziki?
Mimi kwa upande wa nani wa kazi tofauti na mziki.
Yeah.
Yaani tuseme mimi sina kazi nyingine tofauti na mziki. Mziki ndio ambao waga ninategemea sana kwenye maisha yangu.
Ndio unategemea tu.
Yeah.
Huo hakuna kabisa hata nyingine kabisa pembeni.
Hapana.
Yeah, na labda tungetamani kujua na mpaka sasa ulipo, yani wewe ulipo na management kusumbua na vitu vingine. Labda yani unatembezaje maisha yako kwa sasa? Maana umesema inasumbua mziki, yani kwa sasa hivi mziki bado una stop.
Najua mwenyewe, si unajua ile kidogo kidogo ya kuhifadhi, unaona? Siku moja moja maisha yanaenda.
Labda unasema moja moja kuhifadhi, na labda tungetamani kujua ulistop mziki wako mwezi gani?
Mimi sijastop muziki.
Yeah, hujastop.
Sijastop. Yaani tuseme ni vile tu kuyumba lakini sijastop muziki.
Ndio hiyo hiyo sasa. Tungetamani kujua labda umeanza kuimba mwezi gani, mwaka gani?
Tuseme ulikuwepo ni mwaka jana.
Yeah, mwaka jana.
Yeah.
Kwa ulikuwa unachunga mwaka jana mpaka huu mwaka.
Yaani kwa upande wangu lakini.
Yeah.
Kwa upande wangu yani muziki wangu wa kibinafsi.
Yeah.
Lakini kama ni kazi za makundi mbona zinaenda sana.
Zinatembea.
Yeah.
Na labda tungetamani kujua kwa kazi za makundi mpaka sasa unaandaa kitu gani kwenye kazi za makundi unazosema zinatembea sana?
Majuzi kati hapa tulikuwa location na Dogo Zoo.
Yeah.
Yeah, tuna kazi tunapiga na Dogo Zoo.
Dogo Zoo.
Yeah.
Na labda hiyo kazi tungetamani au tungetaka kujua tutaipata mwezi gani?
Ni mpangilio sasa kikazi, yani wimbo ukiwa tayari najua mtafahamu tu.
Yaani wimbo ukiwa tayari tutafahamu, mtatujulisha.
Yeah.
Yes. Asanteni sana ndugu wapenzi watazamaji wa One Day TV Online, kwa majina yetu DJ Prince. Yes, labda tumeona kwenye hii collab ya Kongo, labda tukuelewa inakuwaje na inakaaje, maana hatujazoea kuona kwenye collab kama hizi. Kwa hiyo unatuambiaje au collab ya Kongo?
Ile pale collaboration tu tulimshirikisha Nyago kwa sababu ya kuimbia nchi yetu ya Kongo.
Ya nchi ya Kongo.
Yeah.
Na labda tungetamani kujua aliotoa idea ya hiyo nchi ya kuimbia nchi ya Kongo alikuwa nani?
Alikuwa ni Mr. Chop ndo alitoa idea.
Ya ndo akawaambia nyote mkoona acha tufanye kazi.
Ndio.
Na labda tungetamani kujua gharama ya hiyo ngoma.
Gharama ilifika kama kwenye milioni 1 hivi, maana video yenyewe imetisha.
Yaani milioni 1.
Eh, ilifika kwenye milioni 1.5 hivi.
Ya, na labda tungetamani kujua yale gharamia video alikuwa nani?
Ah, ni manager.
Yeah.
Support ya.
Na labda tungetamani kusikia nani sehemu iliyoimba hata kidogo. Wapatie mashabiki zako uondo tamu nini.
Uondo.
Mic yako ishike. Yeah.
Nalingi mapeinga na za mwana Kongo, mboka ya papa na mama yetu Kongo. Ah, yani ese, yani ese, kombe mu yake, yani ese, niko mkongomani yo, yo, mzaliwa wa Fizi yo. Watuishie hapo.
Sasa umeua. Unatisha sana. Yes. Asanteni sana ndugu wapenzi watazamaji wa One Day TV Online, kwa majina yetu DJ Prince, ni yule yule DJ kama DJ na aliyeko nyuma kamera sasa kama sasa. Kama ni first time kuzungukia kwenye channel yetu, subscribe na comment ili wa kwanza kupata taarifa zetu muhimu, na usisahau kusambazia ndugu jamaa na marafiki ili wapate kuenjoy zaidi kwenye channel yetu ipendwa ya One Day Yes TV Online. Nilikuwa na Blaza, tulikuwa napiga mastori. Labda Blaza, tungetamani kujua, kufahamu na kuwapatia mashabiki zako neno moja.
Ha, mimi naweza nikasema nawapenda sana.
Yeah.
Yeah.
Na mashabiki wa One Day TV neno moja pia.
Hawa tusapoti vijana tu.
Yeah.
Wazidi kutusapoti, wazidi kufuatilia taarifa zetu, vitu kama na hivyo.
Yes.
Itakuwa ni vitu vizuri.
Asante sana. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.